Tia mguu kati mazima hapa mwanangu, usijiibie, achana nayo. Akaniambia basi mame, no sweat. There is no reason for you. You are the one you're supposed to do whatever you want to do. Yani wewe unaweza ukafanya chochote unachojisikia kufanya mwanangu, yani yeye mimi nakuachia wewe.
Unachokitaka.
Basi baridi, poa poa. Nikabidi na yeye nianze tena kumwanzisha dozi tena mmoja, nianze tena kumtibia mwanzo kutoka tena kwenye kuvuta sasa, namrudisha kule. Kama mimi nilikuwa nikiamka zangu asubuhi, kwanza lazima nivute kidogo, nachukua dawa yangu kwanza tap, nagonga, afu ile mikorosho mikali na likava hivyo, alafu naishi niko fresh, unajua zile.
Dawa yako.
Basi nikamwambia ile ni mara moja ile, yaani ukigonga asubuhi ndio unagonga mpaka kesho tena asubuhi.
Na hiyo ilikuwa kutwa mara ngapi au mara moja? Asubuhi.
Sasa mimi nikawa nagonga asubuhi, na yeye mwanangu Uche nachukua yeye namvutia, nikawa nimeanza kumtibia ni kama mwanzo yeye, nampa tena 150.
Kadiria.
Yaani mimi ndo daktari wake, namkadiria. Sasa imeenda imeenda ile, yeye akitoka kwenda kule maskani anakuta watu kule wao wanapata tabu, afu yeye anajiuliza wewe mwenzetu tunapata wapi madawa?
Kufiti.
Kabidi pale sisi watu watuundie tume, watuetee ugeni ndani. Wewe hawa watu mpango wao vipi?
Vipi hapa?
Huyu naye mteja, lakini yeye hatumuoni mwenzetu kupata tabu, lakini wateja wenzie wao wanapata tabu, lakini mwenzetu yeye hapati tabu.
Kia tatu mzigo ueleweki.
Wewe umekuja ugeni, serikali imekuja pale, sio poa. Tinganya tinganya, bahati nzuri sasa mimi nikawa ile mesadoni nikawa nimeichimbia chini, nimeipigilia. Oya, sio poa ugeni uliokuja pale mwanangu. Sachi sachi, oya, tinganya tinganya kile. Naomba nakwambia ugeni uliokuja pale. Kwanza tukawa tupo under suspect. Oh, nyie mnauza madawa. Kwanza huyu mwenyewe anatumia, afu atakuwa nayo mengi sana, ndio maana hata yeye hatumuoni kutaabika. Kwa na wenzie, wateja wenzie wote wanataabika huko nje, madawa hayapatikani, lakini yeye huyu hatumuoni kuhangaika wala kufanya, huyu atakuwa wala kuteseka, huyu atakuwa madawa anayo.
Au kuteseka. Anayo.
Kwa mtatuambia madawa yako wapi wewe? Kabidi pale tuchukuliwe tena mimi kituoni siku tatu, tuko zetu utuo mzee baba, siku tatu tuko utuo, afu sasa siku ile tatu hatujana wote dawa wewe, yani kipigo, alafu tuambie madawa yako wapi? Yani tunaulizwa kitu ambacho hatuna. Sijui wao wanahisi sisi tuna madawa ndani.
Ndio.
Kutokana na yule mwanangu Uchi Yesi alikuwa anaenda dei maskani kuvuta, lakini wao wanamuona akija maskani yupo kawaida tu. Sometimes unajua ile mesadoni ukinywa afu ukivutia sigara unatinga kama umevuta madawa. Ndio iko hivyo. Kwa sababu muda mwingine akienda maskani akivuta sigara wao wanamuona kama katoka kuvuta yeye, kama katoka kuvuta madawa.
Anatinga.
Kwa wale wateja wengine sasa, unajua wateja bwana, wakamchongea, yule anayo madawa ndani.
Swali gani anatinga?
Lakini akija maskani yeye anatinga tu sigara nini anayo. Afu wale wametokea South Africa, na South Africa ni nchi ambayo inaonekana kule kuna ufanyaji mkubwa sana wa biashara. Sijui umeelewa, kule kuna ufanyaji mkubwa sana wa biashara. Kwa hiyo tukaonekana sisi tumekuja na madawa pale kutoka South Africa. Poa, siku ya kwanza tuko pale utuo, siku ya pili tuko utuo, siku ya tatu tuko utuo. Sio poa mzee baba. Oa, tumechezea kipigo kipigo. Nikamwambia mwanangu Ushe, umeona haya yote haya, wewe ndio ulioyataka. Kwa nini umeshindwa kukaza kuvumilia? Mimi mbona sijafa? Ungekaza wewe mwenyewe hivi, lakini usingeanza kutafuta habari za kwenda maskani.
Tafuta magengi hivi.
Mkoa tafuta tafuta magenge au kujua juana na washamba, end of the day unakuja kuingiza kwenye matatizo kama huwa tulichezea pale mwanangu, tulichezea mzee baba, tulichezea mpaka kiasi kwamba mpaka ile siku ya nne mkuu wa kituo anakuja kutuangalia pale, anaambia tuko lege lege oi, anaambia watu kweli hawana madawa.
Nishachakaa.
Eti kama mkuu na madawa hao wangekuwa washasema.
Nishasema.
Afu wao wenyewe wanaonekana hao waraibu, wenyewe wanaonekana kabisa watumiaji. Yaani mtu awe na madawa afu awe legelege kama hivi kweli, sio kweli. Waachieni. Tunakula dongo. Oya, tunakula dongo pale mpaka tunapakiwa kwenye gari la uzeni, tunarudishwa mtaani.
Ambiwezi.
Lege lege lege, yani lege lege, tika tika hoi. Siku tatu, afu ogopa sasa alosto ya mesadoni na alosto ya unga. Wewe bora alosto ya unga sio ya mesadoni.
Bora alosto ya unga, lakini sio ya mesado, sio ya mesadoni baba, sio poa hiyo hiyo.
Sadoni.
Yaani mkanye mwanao noma hiyo hiyo tikatika yake, hiyo choka choka yake sio poa. Nafika pale mwanangu, tuko hoi balaa, tunaona tuko hoi balaa. Nafika pale cha kwanza, break ya kwanza kwanza kabidi nijifungie kwanza ndani, kwa mwanangu Ngucha na mama man, go fetch your stuff my man. Yaani niende kwanza nichukue mzigo wetu kwanza tugonge kwanza, ndio uzima, si unajua zile. Basi kabidi mimi nitoke sasa pale kwanza niweke mazingira sawa kwanza, mimi nizunguke kule nyuma kwanza, niangalie kwanza kuna watu mazingira kwa sawa, uone pale kuko sawa nini, nichimbue mzigo wetu kwanza, kabidi nitoe kile kichupa changu, si unajua zile kwanza, nikajikadiria kwanza, nikapiga kwanza, si unajua zile, nikajikadiria, nikapiga, tukawa tumepona sasa pale na mwanangu nishamtilia na yeye kisaizi yake.
Uangalie kuna watu.
Nikamwambia mwanangu, hii ndio first and last, mwanzo na mwisho tena kwenda tena maskani, tuachane nayo tena, ikibidi sisi hapa ndio hiyo nyumba yetu ya kwanza na ya mwisho. Tukitoka hapa tunahakikisha sisi hapa tunaenda maisha mengine tena, lakini hii ndio nyumba yetu ya kwanza na ya mwisho. Tumesema vizuri, tusichanganye tena kwenda maskani na nini, tutajikuta tunaisha.
Kila siku.
Afu maisha yetu tutakopo sisi hatubadiliki kutokana na nini? Leo maisha yetu ya mikiki mikiki mpaka lini? Unaona bwana? Candice hapo sasa ananisumbua daily, si unajua kwenye simu bwana, fanya mpango bwana baby, kama vipi ukatie hata na hiyo dawa yenyewe bwana, ubadilishe maisha bwana, mimi nataka tuishi wote. Yaani ni mtu fulani ambaye ananipambania nitoke kwenye, yani nitoke kwenye uraibu, nikae niwe mtu ambaye understanding, tufanye maisha, unajua zile niwe straight ndio nyoka, tufanye maisha.
Mwalimu straight umenyooka.
Lakini sasa sio rahisi kwa haraka haraka kama wanavyofikiria wao.
Haya.
Umeona bwana, sio rahisi na haraka haraka kama wanavyofikiria wao. Kwa muda mwingine najikuta nakaa mwani, uchovu, maumivu, lakini nafikiria mpaka lini? Lakini itaisha. Naichukulia ile hali ya kawaida na najipa hope itaisha, basi huo.
Najipa mahopo.
Hii ikawa ndio iko hivyo. Sasa maisha yanakwenda, maisha yakawa yanaenda pale, mimi nipata tena mchumba, kwa sababu mimi kwanza kukaa peke yangu hivi na kawaida moja, siwezagi kukaa bila mwanamke kwanza, siwezi. Yaani nikae tena miezi miwili mitatu bila mtoto wa kike siwezi.
Huwezi toboa.
Kwanza ni mvivu wa kupika na kufua, sijui, yani ni mvivu. Kwa sasa hiyo inapelekea sana mimi yani fasta tu kuchukua mwanamke kuweka pale ndani.
Sana.
Umeona? Nikawa nimepata mchumba pale, mtoto mmoja mzuri tu, rangi zetu zile, nikawa nimempigilia pale ndani, maisha yanaendelea. Sasa yule mchumba ajui kama mimi ninagonga mesadoni. Siku ya kwanza akaniona, yani ndo anaingia tu ananikuta na mimi namalizia, najifuta mdomo pale, ananiuliza baby, unakunywa nini? Nikamwambia ah, no, there is my tablet. Nikamwambia kwamba ni dawa yangu tu natumia hivyo. Nikawa nimemficha, sikutaka ajue mazingira yale ninayokunywa, si unajua, na kwa sababu akijua kwamba mimi niko mraibu itapelekea kwamba tukaachana au vipi, si unajua zile.
Ya mesa.
Hakuna demu, sio kila demu anapenda kuwa na mtu ambaye mraibu.
Ndio.
Sio kila demu anapenda kuwa na mtu mwingine, hawapendi kuwa na mraibu, si unajua zile. Basi nikaona huyu ngoja twende mpaka hata akija kushtukia baadaye itakuwa atafanya maamuzi yake mwenyewe, lakini ngoja tuanze ya mahusiano tu kidogo
Kwa muda.
kwa muda tu, hata akija kushtukia baadaye, lakini mimi ya kwangu yashatimia. Nikawa nimeanza naye mahusiano kutokana na mvivu wa kufua, kupika, yani ndio hivyo automatically niko hivyo. Basi yule mchumba akawa anaenda anakuja magetoni, kamzoea mwanangu Uche nini story na nini, anakuja magetoni anapika, mfanyaje, mnaishi hivyo, maisha yanaenda. Vipi una mchumba? Nikamwambia na mimi mchumba ninaye, tena sio mmoja, na wachumba wawili. Nikamwambia live yani, si unajua zile sikutaka kumficha.
Kumficha.
Nikamwambia live na wachumba wawili, mmoja yupo zake huku, mwingine yupo kwao Cape Town, hivyo. Lakini sasa kutokana na yupo kwao Cape Town na wote nina ndoto nao na hatujaachana, na sijasema kwamba tumedivorce au vipi, hatujaachana, ila kutokana na mwenyewe tu Siwezi, na mimi ndo gentleman, afu siwezi mazingira ya kukaa peke yangu, lazima niishi na mtoto wa kike. Ndio maana nimekubelieve wewe nini tuishi, lakini nina mwenzangu. Basi wewe kama hivyo, kwa hiyo unataka, ina maana mimi mahusiano yangu mimi na wewe utakuwa unanichezea tu. Nikamwambia no, haiko hivyo, usifikirie hivyo unavyofikiria wewe. Mimi mtoto wa Kiislamu na kwa misingi yangu na ninavyoamini mimi naweza hata wewe mwenyewe pia vile vile nikakuoa ukawa na mmoja na tukatimiza ndoto zetu vile vile, endapo utabilivu.
Ndio.
Endapo utabilivu kuwa kwamba kuna wenzio wawili wapo. Umeelewa vizuri?
Mkaelewana.
Na mkaelewana. Na mimi huwaga sipendagi nimfiche mtu. Siku ya kwanza na ya pili ya tatu huwaga siwezi kumwambia ule ukweli, ila tukishaanza ile love and then baadaye pale ndo nitampa ukweli na uhali halisi, bwana, mazingira yako hivi, ndio ikawa iko hivyo. Oh, mbona hukuniambia mapema? Sijui nini na nini. Akawa ananijia, ningejua. Akakata mguu ule bibi akawa kaondoka. Sasa na mimi sinajua tena kukaa peke yangu siwezi, na mimi nikampa option moja, nikamwambia sikiliza, mimi mazingira ya kuishi peke yangu siwezi. Sasa na wewe kama umeshindwa, be honest mapema ili nifanye maamuzi mengine, na nisije nikafanya maamuzi afu baadaye ukaja ukajutia.
Nijue moja.
Sio, umenielewa? Nakuhitaji na ninahitaji hapo ukae tu kwenu hapa Botswana tuishi. Sio, umenielewa? Na mimi ukizingatia ni mgeni hapa Botswana na ndio nimechoose wewe kuwa rafiki yangu na nini hivyo tu mazingira tuishi. Hao watu ambao nakwambia wapo ndio wapo, lakini huyu yupo zake kwao Cape Town, umeona, na mwingine yupo zake kwao Canada. Kwa hiyo hawaji leo wala kesho, umeona bwana. Na ni watu ambao tunasubiriana tutoke kwenye hatua fulani twende kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo itachukua muda sana kutoka kwenye hatua hii kwenda kwenye hatua nyingine. Sasa kwa kipindi hichi ambacho tunasubiri kwenda kwenye hatua ile nyingine, ndio mimi ninapokuhitaji wewe tuanze hatua hiyo moja kwenda nyingine. Yule bibi akawa kanielewa kwa kiupande mmoja au kiupande mwingine wa pili akawa kanielewa. Tukawa tunaishi pale.
Ndio.
Unajua zile tukawa tunaishi na kutokana naye mwenyewe akawa kanibelieve tu mwenyewe show zangu na nini, si unajua zile afu mwenyewe Mnyamwezi. Hapo sasa nishaanza kidogo kutakata, si unajua zile dawa ishakubali afu mwili unakuja yani.
Mwili unakuja
Umeona bwana, akawa kashabelieve yani hata sometimes tunatoka tunaenda zetu yani niko smart, si unajua zile, umeona bwana. Mpaka sasa akawa yeye mwenyewe anamuuliza, "Oye, wale yule basha wako ule anafanya kazi gani?" Umeona? Maswali, mbona wewe unapendeza nini afu hatujui shughuli anayofanya? Ikawa tena shaanza tena suspect. Wao washaanza kumdisi mtaani kwao, umeona bwana, afu na maswali na majibu yani nikawa sasa tena nikawa tushakuwa tena midomoni kwa watu.
muda wote hamtoki
Muda wote nikawa tuko tena midomoni kwa watu. Nikasema sasa, mbona hawa binadamu hivi kila mara wanakaa wanadiscuss mimi na nini inakuwaje? Mbona hivi tena na hapa nikifanya masiara wakawa wanaweza wakanihamisha. Waje huku nawasiliana na mchumba wangu Canada kama kawaida, nini yupo kwenye hatua gani? Da, tunaongea video call, da sasa hivi nakuona wewe unalikaba nini fresh, basi poa, mtakumaliza dawa nini, yani tupo kwenye mipango endelevu. Ni mtu ambaye tuna ndoto naye until now, ni mtu ambaye nina ndoto naye na tuna malengo mengi tu tunafanya, tunawasiliana naye ya.
na mawasiliano naye.
Ni mtu ambaye nina ndoto naye. Basi kwa hivyo usinisaliti kama kuna kitu ambacho anazungumza nisikifanya, lakini japokuwa mimi ninakifanya na haina jinsi, ndio inabidi inanibidi tu kutokana na mimi ndio mtoto wa kiume, afu siwezi kukaa peke yangu.
Ilikubidi.
Hiyo ni moja. Naye mwenyewe ananiambia najua tu unaitikia tu, lakini ninavyokujua wewe mpenzi wangu, huwezi kukaa eti wiki moja bila kuishi na mwanamke. Uongo. Naambia ndio uongo na kudanganya kweli, lakini kama unavyonijua na ukweli ndio hivyo. Kama unajua hivyo basi ndio jitahidi to make sure, jaribu kuunganisha mambo ili tuweze kuwa pamoja.
Ndio kweli. Together.
Lakini ukweli ni kwamba siwezi kukaa bila mwanamke kwa muda eti nikae wiki moja wiki mbili bila mwanamke, uongo, siwezi. Basi ndio hivyo, na wachumba zangu wote bahati nzuri ni waelewa na wananielewa, japokuwa mmoja tu ndo alishindwa, yeye Mama Yusra alishindwa. Nikamwambia basi poa, mshindwa jichenge, fanya maisha yako mengine. Mungu utaki kuwa wakina wake wenza, au mimi siwezi tuishi watu watatu. Na mimi napenda kwamba nikifanya maamuzi yangu Na wachumba zangu wote, na kama tunaishi nyumba ni hii moja moja, sitaki wewe uwe huku, wewe uko huku, wewe uko huku, mazingira maisha mimi sina.
Tuwe pamoja.
Yaani mimi nataka tunakuwa pamoja yani.